2025 unaweza ukasema ni mwaka mkubwa sana wa mafanikio kwa komediani wengi baada ya kuanzishwa kwa tuzo za ucheshi nchini hapa. Nafahamu kwamba ni miongoni mwa tuzo ambazo komediani wengi sana wamefurahia na kupata pesa kupitia tuzo hizo. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Dylan D3. Leo niko na miongoni mwa watu ambao wamehusika kwenye kunyang'anyia tuzo hiyo. Wanasema kwamba best breakthrough comedian. Sijakosea kusmart eh?
Ya, hujakosea.
Kipengele hicho ndicho ambacho alikuwa akinyang'anyia, lakini yeye ni miongoni mwa watu ambao pia wapo karibu sana na best male comedian of the year. Hapa namzungumzia Nanga. Ataniambia pia story nyingi kuhusiana na Nanga na story zake yeye mwenyewe pia. Anaitwa Wakusmata. Mzee wangu vipi?
Bwana shwari kabisa.
Wema?
Kwema.
Mtaalamu. Hivi hii ni saluni yako hapo unakuja kunyoa, yani kwa maana kwamba wewe kunyoa au ni kwamba wewe mwenyewe ni kinyozi?
Hapa kwanza ni ofisi yangu, pili mimi mwenyewe pia kinyozi ya nanyoa kwa hivyo.
Ah, unanyoa kabisa. Au sio?
Ya watu wakitaka waje wanikabidhi vichwa vyao. Hivyo.
Ah, unanyoa kabisa.
Ya.
Kwa mimi hapa naweza nikataka kubwa engo fresh wa kike.
Na kupiga engo vizuri.
Au sio? Unapatikana wapi? Mtu anakutazama na mtu akitaka kupata.
Kutupata bwana hapa ni Tandika Davis Corner. Lelini hapa hapa.
Hapa.
Utaona tu bango kubwa limeandikwa J Smart Barber Shop.
Au sio? Hongera sana.
Ukija hapa vinyozi wakali tupo, unaona? Raia wako, raia wa kutosha.
Wakutoshe, si ndio? Unafanya kazi nzuri sana. Nimekuwa nikifuatilia clip zako nyingi. Kuna kile kimlio cha kinatumika sana kwenye clip zako na hata za watu wengine tofauti tofauti. Historia ya kamlio haka ni kwamba kuna mtu alikushauri, kuna mtu alikwambia kwamba hem, piga hivi au ilikuwaje?
Hii kuna mtu alinishauri na kuna mtu tena akanisisitiza usiache. Kuna blaza yangu Juma Sada, yeye ndo aliovumbua hichi kitu kwa sababu kilitokea tu kwenye klipu. Ya, ila baada ya kukutana na Nanga, Nanga ndo akanambia bwana hii kitu usiache. Ya.
Wacha.
Na sijaacha hadi leo.
Unaona ina mafanikio kwako baada ya kuendelea kuitumia?
Ya, mafanikio yapo kwa sababu kuna muda unaweza ukajitahidi ukafanya vitu vingi ila mtu anasubiria tufanye anacheka.
Amalize.
Yani hajaona content nzima, yani ni mguno tu. Kwa hiyo imeletea mafanikio, watu wanafurahi, I don't know how, lakini kitu ambacho kinafanya pia watu wanipende, wapende kunifuatilia hivyo. Yeah.
Ni mambo mengi sana yanazungumzwa baada ya wewe kuwa mkuu kwenye kinyang'anyiro cha tuzo, lakini pia baada ya Nanga mtu wako karibu kuwepo kwenye kinyang'anyiro cha tuzo. Wapo wanaosema kwamba Nanga hakustahili kutokana na watu wengi ambao walikuwa anapambana nao kwenye ile tuzo. Best Male Comedian of the Year. Kwako nataka uniambie mtazamo wako. Unafikiri kweli Nanga alistahili kupata tuzo ile kama rafiki yako wa karibu?
Nanga kastahili sana, sio tuzo ile tu, Nanga kastahili pale tuzo kibao.
Wamemnyima
Kwa hiyo ukisema hajastahili itakuwa uongo, sababu yeye navyoona mimi amestahili kupata ile tuzo na nyingineo. Basi tu mambo ya kula na nini hivyo.
au sio? Sawa sawa. Na wewe ulistahili kuchukua, wamekunyima nini? Tena wewe wamekunyima shehe.
I don't know. Hivyo si unajua watu wa Mpimbwe wale.
Mpimbo amefanyaje?
Wale watu wapumbavu. Kanizidi nguvu.
Au kuzidi nguvu.
Yeah, ila ndio hivyo.
Au sio?
Kwa katika mabesti lazima apatikane bora zaidi ya.
Bora zaidi.
Kwa hiyo wao wamechuja, wameona kabisa kwa wakati huu huyu ni bora. Kwa wao ambao wanasema walistahiki wapate, watapata mwaka ujao kama kweli wanastahili. Hivyo.
Sawa sawa. Hapo nazungumzia Azaboy ndiye ambaye ameshinda tuzo hiyo, si ndio?
Yeah.
Kwa mtazamo wako ukiangalia sasa hivi ni nani ambaye kuna kipengele kilichokuwa wagombania? Nani ambaye kwa kidogo yani huyu hata ingekuwa vipi asingeweza kunyakua mbele yangu?
Katika nominees pale. Wote
Hadi Azaboy ambaye amechukua.
hadi Azaboy si ndio hivyo?
Si umesema hapa lazima patikane bora zaidi.
Lazima apatikane bora zaidi, na unaelewa katika mchezo kuna kushinda na kushindwa na draw. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kuzidiana mbinu na nini. Azaboy ni mtu mkali sana, content kali, unajua stage anaimudu. Kwa hiyo ana vigezo vya kushinda.
Sasa maana akashinda.
Yeah.
Ndio maana akashinda, ila ukija kwenye nini, I'm the best.
Wewe ni rafiki wa karibu sana wa Nanga na watu wengi wamekuwa wakifuatilia kazi zenu ambazo mnazifanya. Nataka nifahamu leo, labda na yule ambaye anatazama sasa hivi anataka kufahamu Nanga ni kitu gani kikubwa ambacho waga anakukera pale ambapo mnakuwa mnafanya kazi. Hapa usimuonee aibu. Hayupo hata kama akija kuona hii haitakuwa mbaya kwako kwa sababu leo umeamua kufunguka, labda hujawahi kumwambia. Kitu gani kinakukera kwa Nanga?
Ile hivi.
Anaminya sana. Hii hata mingi kera hii.
Umesikia dogo, unaona hata mimi ninavyokuwa lasi.
Anabonyeza kweli kweli.
Kupiga naye story bwana, au kwenye kuigiza itokee hiyo chance. Kuna Nanga na Shafi.
Wanabonyeza kweli.
Hicho tu.
Ushakumwambia?
Tunaambianaga.
Wanasemaga vipi?
Ndio hivyo, kuna samahani na nini, ila ni kitu nature ya mtu unajua.
Na swali langu la kizushi, lakini labda inaweza ikawa na manufaa kwako. Timu ya Nanga na wewe kwa ujumla, timu yenu inaitwaje?
Si so timu kusema utaipa jina, ila ni washikaji tuliokutana na kufanya kazi pamoja. Yaani hatuna jina maalum, ila ni wana tu. Kama unavyoona kila mtu ana brand yake, ila tunapambana kukuza brand kwa pamoja na brand ya kila mmoja mmoja.
Sawa. Kwako Wakusmata ikipatikana nafasi ya wewe kuhitajika na baadhi ya watu ambao wao wamekuwa wakifanya kazi kama timu. Hapa nazungumzia labda Clam Vevo anakutaka, Mkojani anakutaka, lakini pia labda Kicheche anakutaka. Utampa nani nafasi ya kwanza kwenda kufanya naye kazi?
Yaani nichague kati yao,
Kati ya hao nani anakutaka, utaenda kwa nani?
inategemea nani amekuja na mkataba mzuri. Unajua mambo ya choose.
Wote kila kitu sawa.
Ha?
Mchuzi uko sawa, kila mtu anataka wewe huyu, yaani ukafanye kazi chini yake.
Hebu rudia kuwataja nani na nani?
Clam Vevo, Kicheche, Mkojani.
Oh, hapo Klamu kidogo. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu ana vitu fulani, yule si kama mbongo movie.
Kama marehemu Kanumba fulani.
Kwa mimi mule naweza nikaenda kubadilisha game kidogo. Hao wengine wapo vizuri, lakini Vevo kidogo anajitahidi.
Nani kabisa huwezi kwenda kabisa kabisa kabisa, huyo hapana, siwezi.
Wewe bwana unataka.
Yaani kwa sababu hiyo inatokana na wewe chaguo lako.
Sasa siwezi kwenda vipi? Ujue si wote ma comedian tunafanya kazi. Siwezi kusema siwezi kwenda. Yeye atanihitaji ipo siku na mimi nitamhitaji. Ujue si tunatunga content. Kuna content unamuona kabisa Kicheche huyu hapa au Blaza Mkojani huyu hapa.
Mkojani.
Na Mkojani ni legend. Natamani sana kufanya naye kazi, lakini yeye akinihitaji, unajua
Hapo kule ambao wameondoka kwa Mkojani.
Wapo waliondoka. Wana sababu zao, na mimi kama nikifanya naye kazi ujue bwana tunapoishi vikwazo havikosekani, ila unaweza kuvimudu. Umeona? Sio kama mimi ninavyoishi na kina nani hatukosani, tunakosana, lakini mtu unaweza kuenda na mkaendelea kuishi as a family. Mpaka mtu anaondoka labda kuna vitu vimemshinda.